Wezeshe unapotenga tu 10% ya Mungu na 5% ya muhitaji, inaitwa kumkopesha Mungu. Eh? Kumkopesha Mungu, na yeye hadaiwi, atakulipa saa hiyo hiyo. Baba, tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako litukuzwe, jina lako libarikiwe, matendo yako yanatisha, umeonekana Baba kwa damu yako. Tunakushukuru kwa ajili ya yote ambayo umetufundisha. Tunasikia kushangilia na kutukuza kwa ajili ya wema wako, kwa damu yako imekuwa. Okay, wanaokwenda darasani karibuni, na wale wanaohitaji ibada ya uponyaji karibuni. Walimu mtangulie bwana, waongoze ibada ya uponyaji na wokovu, haraka haraka. Imekuwa sasa. Naomba unapoondoka ufanye practice ya kumwambia mwingine, baba kaja, akulipie madeni, akulipie school fees, akulipie pango, sawa? Sasa usimwambie unazo wewe, mwambie anazo yeye. Halafu mwambie kesho niletee ushuhuda, utakuta milango yake imefanyaje? Imeshafunguka. Kama huyo mtoto wa miaka 3 alisafisha wodi nzima, wewe utashindwa? Nasikia mnavyoitika kinyonge kinyonge jamani. Haya, Mungu awabariki.